Our sermon today tutasoma from the book of Acts chapter 16. Ni kuhusu Paulo na Sila. Tunaimbanga huu wimbo, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka. Bwana Yesu lakini maandiko yanatuambia waliomba na wakaimba. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Hey, Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Oh, Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Sasa nitasoma hii Acts chapter 16. Nisaidie nayo tu. Asante. Nitasoma hii Acts chapter 16 ili mwenye ana Biblia na tumeambiwa tubebe. Asante Mama Karani, at least hata ukikosa kushika kenye ninachosema, unajua ninasoma maandiko kutoka hilo pengo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema in Acts chapter 16 verse 16. Nitasoma na Kizungu na nitaeleza na Kiswahili. Once we were going to a place of prayer, we were met by a slave girl who had a spirit by which she predicted the future. She earned a great deal of money for the owners by fortune telling. This girl followed Paul and the rest of us, shouting, "These men are servants of the Most High God, who are telling you the way to be saved." She kept this up for many days. Finally, Paul became so troubled that he turned around and said to the spirit, "In the name of Jesus Christ, I command you to come out of her." And at that moment, the spirit left her. When the owners of the slave girl realized their hope of making money was gone, they seized Paul and Silas and dragged them into the marketplace to face the authorities. They brought them before magistrates and said, "These men are Jews and are throwing our city into an uproar by advocating customs unlawful for us Romans to accept or practice." The crowd joined in the attack against Paul and Silas. The magistrates ordered them to be stripped and to be beaten, and they were severely flogged. They were thrown into prison, and the jailer was commanded to guard them carefully. Upon receiving such orders, he put them in the inner cell and fastened their feet in the stocks. About midnight, mtu aseme about midnight. Asemanga, is midnight the darkest hour? I don't know. About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and other prisoners were listening to them. Suddenly, say suddenly, there was such a violent earthquake that the foundations of the prison were shaken. At once, all the prison doors flew open and everybody's chains came loose. The jailer woke up, and when he saw the prison doors open, he drew his sword and was about to kill himself because he thought the prisoners had escaped. But Paul shouted, "Don't harm yourself, we are all here." Bwana Yesu asifiwe. Mungu kupitia neno lake leo anatueleza ujumbe na siri ambayo tunaweza tumia kushinda vita. Hello? Na anatupatia hadithi kuhusu Mtume Paulo na nabii ambaye alikuwa anaitwa Silas. Walikuwa wameenda kuhubiri mahali kunaitwa Macedonia. Na huo mji, ili waende huo mji, waliona mtu wakiwa katika maono ya usiku akiwaita akiwaambia, njoo utusaidie.
Na Paulo kupitia Roho Mtakatifu akaweza kujua ya kwamba Mungu anataka waende Macedonia wakaweze kuleta injili yake katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wakatii na wakaenda. Na walipofika Macedonia waliweza aje kufanya na kusaidia hao watu? Walitafuta mahali kunafanywa maombezi. Ambia jirani yako, walitafuta mahali palipokuwa panafanywa maombezi. Na wakashikana na mama alikuwa anaitwa Lydia. Lydia alikuwa mfanyibiashara aliyekuwa anauza nguo za purple, zilikuwa nguo za matajiri. Na walipopatana wakaanza maombezi. Kila siku wanaenda maombi. Waambie kila siku wanaenda maombi. Ni Mungu anajaribu kutueleza jinsi ya kutoka katika gereza yoyote ambayo uko. Njia moja ni Mungu anakutumia mtu. Kama uko kwa gereza ambayo huwezi jitoa, Mungu kwa neema yake na rehema zake atamtuma mtu aje akutoe katika lile gereza. Lakini pia Mungu ametupatia majukumu ya sisi kulipa gharama sisi wenyewe ili tuweze kujitoa. Kulia kila siku si vibaya, lakini Mungu anataka tufanye maombezi ili aweze kutumia yale maombezi kututoa katika kila gereza ambalo tunaweza kuwa tumewekwa na ule muovu. Praise the name of the living God. Sasa wakaenda Paulo na Sila wakatafuta mahali wanafanya maombezi kila siku. Lakini huyu mtume wa shetani alikuwa anajaribu kuwazuia. Ingawaje alikuwa anasema ati hawa ni mitume wa Mungu, alikuwa anawadhihaki kwa sababu sisi hatuko falme moja. Praise the name of the living God. So si kila mtu anakuambia uko smart, umebarikiwa, labda ako upande wako. Tunaona mtu anaweza kuwa mtume wa shetani lakini anakuambia mambo ya kukusifu. Lakini Mungu atusaidie tuondoe kutoka watu wote ambao wako na nia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya maombezi. Siku moja hii pepo ambayo ilikuwa ndani ya huyu mwanamke, Mungu alipokuwa wamejaza kikombe ya kutosha kupitia maombezi, wakaweza kukemea ile pepo iweze kutoka ndani ya ule mwanamke, kwa sababu huo mji wa Macedonia ulikuwa unatawaliwa na hiyo pepo ya divination. Na ndiyo maana Bwana anatuambia that God is able to do. Sema, God is able to do exceedingly abundantly according to the power that is at work in us. And we generate power by prayer. So walipoendelea maombezi siku mingi na walikuwa wamefikisha zile kilowatt zilikuwa zinahitajika kuondoa ile pepo, kwa sababu Bwana Yesu alituambia kuna pepo zinahitaji gharama ya juu zaidi ili ziweze kuenda. Wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, kwa nini hatungeweza kuondoa ile pepo? Wakasema ya kwamba aina hii haiendi bila kufunga na kuomba. Hello? So si kila pepo ambayo sisi wote tumetoka familia tofauti hapa. Ile pepo unapigana nayo ama ile nguvu za giza unapigana nazo ni tofauti na jirani yako. Ndiyo maana unafaa wewe Mungu akueleze gharama yako ni gani ili uweze kulipa, ili uweze kuwa huru. Praise the name of the living God. Na ukishajua gharama yako, ile siku ambayo utajaza hiyo kikombe, Mungu atainuka ndani yako na atatumia ile nguvu ambayo umewekeza ndani yako kukemea ile pepo na itaenda, itaondoka. Kama vile Paulo na Sila waliomba siku mingi, wakaekeza nguvu za Mungu ndani yao, na siku moja, sema siku moja, wakaweza kuondoa ile pepo katika ule mji. Haya mambo Mungu alituandikia ili tujue kanuni za Mungu. Mungu atusaidie tusikuwe Wakristo wadhaifu, wanafikiria kuja kanisa ndio inaleta wokovu. Hapana, ni kulipa gharama kupitia vile maandiko imeandikwa. Kazi ya kanisa ni kuja kukuerefusha na kukuambia ile kitu unafaa kufanya. Hello? Na wacha nikuambie, anza kutafuta Mungu mapema. Watu ambao na zile nchi ambazo ziko na mashujaa na ni mashujaa wa vita, Wanajipanga vita wakati wa amani. Wakati huu ambao uko na amani, wakati huu familia yako haipitii mapigo, ndio wakati unafaa kuwa unaekeza maombi. Kwa sababu maandiko inatuambia if you faint in the day of trouble, your strength is weak. Where do we get strength? From prayer. Tunaambiwa ya kwamba Yesu alipokuwa anaomba, malaika alikuja na akamtia nini? Nguvu. So Mungu ni wewe anangoja ulipe gharama yako na ujaze kikombe aweze kukuondoa kwa masaibu yoyote ambayo umeishi kupitia na umepitia. Unajua tumekuwa tukiona hizi Nigerian movies na zimepotosha watu wengi. Ati unadhani ukilia siku mingi, "Woi Bwana, kwa nini ulinisahau?" Mungu atakuhurumia siku moja na akusaidie. Hiyo wapendwa, acha nikuambie, si haiko katika neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, when you shall seek me and you shall find me when you seek me with all your heart. Si kulia. Hello? Bwana Yesu anatuonyesha kanuni zake. Walipokuwa na mwanamke alikuwa na mtoto ambaye alikuwa ameshikwa na pepo, the Syrophoenician woman. Bwana Yesu alimnyamazia hata kama huyo mwanamke alikuwa na shida. Imagine, anasema Bwana nisaidie. Bwana Yesu akamwambia, mimi siwezi patia chakula cha watoto kwa umbwa. Hey. Hello? Imagine analia na Yesu ni mwenye rehema, lakini Yesu haezi kiuka neno lake. Unadhani ati juu ya kukaa hapo unangoja Mungu? Mungu hangojewi na kukaa chini. Mungu anangojewa katika maombezi. That is how we wait on God. We don't wait on God kusema atakuja siku moja. My friend, you will wait. You wait for him by seeking him. Na maandiko inatuambia katika kitabu cha Ibrania ya kwamba that Enoch alimtafuta Mungu na akadhihirisha ya kwamba God is a rewarder of those who diligently seek him. Na ile siku Mungu atakuja, that one day when God will come is just like every other day. Utaamka kama unakunywanga turungi, ukunywe turungi, kama unaoganga na kipande, uoge na kipande, lakini hiyo ndio siku Mungu ameamua kukutembelea. Is every no, is that, ambia your neighbor, your day is just like every other day. Hivyo ndio Yesu alituambia atakuja kama mwizi. Watu watakuwa wanaoa, watu watakuwa wanafanya kila kitu, hivyo ndivyo watakuja. Mungu akija ni wewe apate umejitayarisha, kwa sababu hakuambiangi anakuja lini. Wewe ukipatwa akikuja apate hujajipanga, my friend. Ndio maana maandiko inasema I observed under the sun, niliangalia chini ya jua, time and chance happens to them all. Hello? Happens to them all. Because the race is not to the swift, nor bread to the men of wisdom. Hello? Lakini time and chance happens to them all. How are you using your time? Unatumia wakati wako aje? How are you investing your time? Mimi ninawekeza katika kufunga na kuomba na kupatiana kwa sababu ninajua siku moja Mungu atakuwa anatafuta mtu. Tunaambiwa God was looking for a man. God is always looking for a man. Ambia your neighbor, God is always looking for a man. Mungu anaishi kutafuta. Lakini imagine dunia mzima hangepata binadamu mmoja kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anajitayarisha. Na tunaambiwa anayemtafuta Mungu kwa siri atamdhihirisha kwa wazi. Daudi, Mungu alikuwa anatafuta mfalme katika Israeli. Wameita the prophet of God. Anaitwa Samuel. Praise the name of the living God. Akuje atafute mfalme, and the brothers were called. Yaani Daudi alikuwa amedhihakiwa kiasi ya kwamba kukihesabiwa watu ambao wanaweza kuwa wafalme, Daudi he was not in that equation. Lakini kitu mzuri na Daudi, alikuwa analipa gharama kwa siri. Mungu akasema nimemuona mtu ambaye ako a man after my own heart. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa anamtafuta Mungu kwa nyimbo na maombezi. Na ile siku kikombe yake ilijaa, Mungu alikuja kwake na akasema hatutaketi. Hello? Hadi aje. Because his day was just like every other day. Alitoka akaenda kulisha mbuzi, akaenda kufanya kila kitu, lakini then God He was always preparing. Wewe Mungu akija kwako leo atakupata uko vipi? How is your prayer altar? How faithful are you in tithing? How faithful are you in giving? Hello? What can you, kama Nehemia ama ni mfalme yupi ambaye alijitetea akasema haya mambo ndiyo Mungu nimefanya. Na wakati tunaambiwa unapolipa gharama kuna uchungu mwingi. Tunaambiwa mama akiwa mja mzito, praise the name of the living God, anapitia majaribu, lakini wakati atakapozaa anasahau ule uchungu wote amepitia kwa sababu ya furaha ya kile alichozaa. Hakuna mtu anafurahi anapolipa gharama. Hakuna, hata mimi ni wakati mwingine ninataka kutoa fungu la kumi, pesa yangu haijatosha, lakini nakumbuka I have a covenant with God, I have to give. Wakati mwingine sijisikii kuja maombezi, ninakumbuka I have a covenant with God, I have to go and pray. Wakati mwingine sijisikii kwenda morning glory, but lazima nifanye haya mambo. Kwa sababu Paulo alituambia I discipline my body, ninaweka mwili wangu chini ili nikimbie na nisiweze kukosa taji langu, nisipiganie wengine na mimi niwe wa kupotea. Si ati sisi ni waombezi sana, lakini ukishaelewa hii huduma ya kulipa gharama, wapendwa, hutakuwa mdhaifu. Musa aliambia Mungu, teach us to number our days that we may apply our hearts unto wisdom. That is a prayer you should pray. Ndio ujue kesho yako. Everything might be good today, but unless God teaches you to number your days, ujue ile kitu inayokuja huko mbele. Oh my God. You know demons are very patient. Kila kitu inaweza kuwa inaenda vizuri kabisa hadi siku moja, kama vile Job ilikuwa, kila kitu ikaharibika. It is called the evil day. Na Mungu alituambia everybody will have an evil day. Hiyo huondokei. Hiyo kila mtu ameandikiwa. Ile siku shetani na mahosti yake yote na nguvu zake zote zimeamua hiyo siku zitakuonyesha hata wao ni nani. And it is what ni ile nguvu umewekeza siku zile ulikuwa na amani ndio inakusaidia wakati wako wa giza. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya Paulo na Sila, walikuwa wanaomba kila siku. When the evil day came, they won. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Uliza jirani yako, wewe umewekeza. Unajua watu sasa unaweza kuwa na milioni 1 kwa benki, lakini mbinguni, wapendwa, tuliambiwa tuwekeze mali yetu mbinguni, mahali wezi hawaibi. Wapendwa, this life you have to believe that word. Unajua tumefunzwa sana tujitafutie. You must read your Bible na uambie Mungu akufunulie na akupatie roho wake ili aweze kukupatia shauku ndani yako uweze kumwamini. Praise the name of the living God. In fact, acha tuombe dakika moja, speak to God, speak to God ili akupatie hiyo kiu, because we are in this corporate anointing. Resha tabaganda rima. Kwa sababu wengine ninasikia ndani yangu wamedhoofika, wengine ni kupitia mapigo, wengine wameacha hata kuomba, wengine wameacha kusoma neno, wengine hata wanashindwa waende kanisani kwa nini? Oh, rima kayanda rima zeria. Weza kujiombea, tuma nguvu za Mungu hata kwako nyumbani, ya kwamba hutadhoofishwa. Rika zeria maganda rama zeria. Oh, pray for your family, pray for your kids, pray for yourself, that you will not be found not unworthy. Mashakara mazeria maganda rima. Jiombee mpendwa, jiombee. Speak in other tongues if you can speak. Speak in understanding that God may strengthen you, that God may strengthen your hands. Rika mazeria maganda mazaya. Omba hata kwa wale ambao shetani ameamua kuwatawanya. Pray for God's protection in them as a church, that ile mipango yote shetani ameweka in our jobs, in our families, zile attacks shetani anatuma za magonjwa, eza kuomba ya kwamba zimedhoofika. Rika Zaya maganda rimazeria. Oh, ya kwamba tunatawanya hiyo mipango yote. Oh, zile mashimo shetani anatumia kwa familia yako kuleta magonjwa, unapata pesa yote inaenda na magonjwa. Oh, karimazaya maganda, break that cycle in this corporate anointing. Maandiko inasema one shall put 1,000 to flight, two shall put 10,000. This is your chance. Rekamazaya maganda rimazeria. Tunaambiwa Paulo na Sila, when they were together, when they were with Lydia and other women, they met daily and made prayer and supplications, and Macedonia was saved. Tunaona hata huyu mwenye gereza, pray for your family member ambaye hajamkubali Bwana Yesu. Send healing, send salvation. Rika mazeria maganda mazaya. Oh, huyo mtu ambaye anaumwa na tumbo, tunamuombea uponyaji wa Mungu. Reka mazeria maganda rimazaya. Huyo ambaye ako na shida ya lungs na shida ya breast, tunaomba uponyaji wa Mungu ya kwamba salvation is coming. Huyo ambaye ako na migraines, rika mazaya maganda, we rebuke that migraine, we declare it is null and void. Hizo mashimo shetani amekuwa akiweka kwa familia zetu za kuondoa pesa kwa mikono yetu, hata hatufurahii kazi ya mikono yetu, tunaangusha hizo nguvu za giza. Oh my God and my Savior, ombea hili kanisa ya kwamba wale shetani amewadhoofisha, ya kwamba Bwana anawarejesha, ya kwamba neema yake inamiminika. Reka mazaya maganda rimazeria, neema yake inamiminika. Reka zaya maganda rima. We thank you, Lord. We thank you, Lord. In Jesus' name. Ishara moja ya kujua ya kwamba shetani amekuamulia ni akidhoofisha wewe kusoma neno na maombezi. Bwana asifiwe. Ukiona umefika hiyo point, you need to pray for God akupatie neema, akuongezee neema. Because tunaambiwa the enemy does not come to do something anything else but to steal, to kill and to destroy. Lazima wewe ujifunze kufanya maombezi kivyako. You don't know how long you're in Kerugoya, na mbona Mungu alikuleta hii kanisa? Watu wengine hata wanasaidika juu ya ile kanisa wanaenda, juu inafanywa maombezi kama watoto wa Job. Walikuwa wanakula, wanasherehe, kila kitu inaendelea vizuri, biashara zao ziko salama, kwa sababu hawakuwa wanajua kuna mtu anaitwa Ayubu alikuwa analipa gharama. Wao hawakuwa wanajifunza siri za Mungu waweze kujilipia gharama yao. Wewe ukihama huu mji, na sisemi utaenda kanisa ambayo haina maombezi, ujipate umeenda mahali hakuna kanisa, what will happen to you when there is no cover? Wakati juu ni maombezi na sadaka zinafanyanga uzingirwe na moto. Hizi sadaka mnatoanga hapa, na ndio maana unafaa ukuwe mwaminifu. Hizo ndizo sadaka sisi tunatumia kuwatolea dhabihu. Musa aliambiwa, waambie wana wa Israeli walete mali zao ili unipatie sadaka. Ukikosa kuleta sadaka zako, sisi hatuwezi tutapatiana sadaka gani? Sisi hatuna kazi ingine, sisi ni makuhani. Ni hiyo sadaka umetoa na mimi ninaipeana kwa kuhani ambaye ako juu zaidi. It is through the sacrifices you give that we give. Hello? So you have to be faithful. Na pia tukue watenda kazi pamoja. Tunaambiwa watu wa Mungu, we should give ourselves diligently to the word and in prayer. Na mimi Mungu amenisaidia, amenikirimia hiyo neema. Ninapenda kusoma neno na ninafanyanga maombezi. Akasema mambo ingine, kazi ya kuserve chai na kupanguza meza, hiyo kazi hatuwezi. Wewe juu umekuja hili kanisa, how do you add to value to the church? Ukienda mbinguni, Mungu atakwambia, welcome thou good and faithful servant. What have you been faithful in? If you have no responsibility. Ama utaambiwa well, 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 well. Unajua unaambiwa well done, good and faithful servant. Ama uambiwe well, ni woka. Mungu atusaidie. You have to be faithful. Every joint, tunaambiwa we are one body and members of the same body, and every joint supplies. Tunaambiwa jicho haliwezi sema mimi si, I'm not part of the body. You have an advantage. That's why you should come to church and look for a responsibility na ufanye ambayo utamwambia Mungu, I was faithful in this. Hiyo kitu umekalia ni mtu mwaminifu ameipanga. Hiyo kitu umekalia ni mtu mwaminifu ameipanguza. Hizo tiles unakanyanga ni mtu mwaminifu ameziosha, ameosha.
Hiyo chai unakunywa ni mtu mwaminifu amefanya nini? Amepika. Wewe uaminifu wako ni upi? Utazawadiwa kuhusu nini? Saa hii hata ukiona kuna mtu hajakuja kanisa, ninaomba Mungu awapatie mzigo. Si pastor anaenda kumtafuta ameenda wapi. Ni kuomba nitaomba na kufunga ama ni kuenda kutafuta watu. Nikisema ninatafuta kila mtu hapa na sisemi sitakuja, sitawahi omba. Mko wengi sana jamani. Lakini wewe ukisaidia Mungu akikupea mzigo, uone huu ndugu hajakuja siku fulani na fulani. Nani ako na namba yake nimpigie nimtembelee? Sisi wote tutatiana nguvu na sisi wote tutafanya kazi. Uliza your neighbor, what are you faithful for? Hey, jamani, kwani amuulizani kayo namwitigira? Murie wega. Na miari no ukorwo kau no kwe kunyita. What are you faithful for? Wihokeke Gikuyu niki? We wihokeirwo ki? Tondu Ngai ni akũrehire kanitha ona gwitũ mũciĩ, kwetu nyumbani, kila mtu ana majukumu. Hata nikienda kwa mama yangu juu bado niko kwake, tunaambiwa a man shall leave his mother and father. So bado juu sijapata bibi, I'm still at my mother and I'm a very scriptural man. Bwana Yesu asifiwe. Nipigieni makofi jamani, si unaona hiyo ni wewe, na sisemi mabachela mkae sana, lakini anyway. Point is, hata kwetu nyumbani mama yangu ananipatianga majukumu. Nikienda nyumbani mimi si pastor. Ninaosha vyombo, ninaambiwa nipike, ninapika, ninatumwa kwa duka, ninaenda. Kwa sababu kila mtu Mungu alituweka katika familia. Ndio maana iko ilisema katika kitabu cha Jeremiah, I will give you pastors according to my own heart who will lead you with understanding and knowledge. My work is being a shepherd. Kama uko kwa hii nyumba unafaa utafute majukumu. Uliza Mungu, ulinipanda katika hii familia. Anasema he puts the desolate in families. Uliniweka katika hii familia, nifanye nini? Majukumu yangu ni gani? Juu sisi wote tunatoa. Sisi wote tunatoa sadaka. Unajua watu wengine wanajiteteaga ati mimi ni kingdom. No, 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 no. Everyone is giving. But we all have our own responsibility to the church. Hello? Tunaambiwa Stefano kazi yake ilikuwa kugawia wajane chakula. Na Mungu alimsaidia katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jukumu lako ni gani? Without a responsibility hautachukulia mambo na uzito. Unajua mtu hana jukumu anakuja kanisa, lakini ukipata jukumu utakuja kanisa mapema kwa sababu unajua choo ni wewe unaoshanga. Hello? Ukichukua majukumu useme hii nyasi Bwana nisaidie, ni mimi nitakuwa ninakatakata. Hilo ni jukumu lako. Sisi wote ni familia. Ili sisi wote tuweze kutiana nguvu, tusiachie wengine kazi yote, wabebe zawadi yetu. Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Revelation, hello, that you hold your crown, you hold your place, lest another take it. Hakuna. So sisi tukienda mbele ya Bwana, kila mtu ataulizwa, usikuje praise and worship practice kwa sababu so and so hajakuja. Usikuje maombi, kuja kwa sababu wewe uko na agano na Mungu. Na kwa sababu siku moja utamueleza ulikuwa mwaminifu kwa nini. Hello? So nitakuwa naenda maombezi tena hii mwezi. I am requesting you tufanye kazi pamoja. Tunaambiwa as co-laborers together with Christ. Labda wewe hujakirimiwa hiyo neema ya kufunga na kuomba. Hello? Lakini unaweza tafuta mshirika fulani hujamuona siku kadhaa. Pigia Reverend Margaret. Kama unasikia ni uzito umwambie akwambie. Kama ni namba huna, we have our visitors book. Ulizia huyo mwanadada kwa nini hajakuja kanisa. Unaweza kuta kupata ni mgonjwa na labda Mungu ndiye amepatia huo mzigo. Na mimi kwa sababu Mungu niye anatugawia majukumu katika mwili wake. It's high time we all take a responsibility. Ili sisi wote tuweze kujiekeza na kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Bwana atusaidie na atukirimie neema ili sisi wote, unaona wakati wetu uko karibu kufika. Sijui nimefika aje hapo. Tulikuwa tunaongelea mambo ya Paulo na Sila. Nikimalizia. They prayed And sang praises. Bwana atusaidie. Hata sisi tukipitia majaribu na tunaona hawakuwa peke yao. Kuna vita huwezi pigana peke yako mpendwa. Ndio maana tuliweka covenant hour of prayer. In fact hata siku hizi Wakristo wamelegea. Katika maandiko Wakristo walikuwa wanafaa kupatana kila siku. Hello? Tell your neighbor every tini dadekire ni maandiko. Na ndio maana mimi kama pastor tulitengeneza covenant hour of prayer asubuhi. Na wenye wanasikia hawezi kuja asubuhi, we can also create another time so that you can also fulfill your obligation. Kila siku walikuwa wanapatana. Siku hizi shetani amekaza mishipi ya kwamba hata watu kuja Sunday ni shida. They were meeting every day. Mungu atusaidie. So mimi kama pastor kazi yangu ni kutengeneza nafasi. Wewe ukikosa kuja, na si ati I'm not threatening you. Na si ati wengine hawezi kuja, ni kukataa kuamka. Unaenda kuamka hivi ukawa, mama kako anaomba, wacha aombe. Wacha kuwa kama watoto wa Job. Reverend Margaret anaomba, acha. You have to learn how to pay your own price. You pay your own costs. Bwana Yesu asifiwe. Na uambie Mungu akupatie majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Because without responsibility there is no accountability. Unaweza kuwa mgeni kwa hii kanisa miaka hata mwaka mzima. Hujui mtu, ati hata hawaniongelesheangi, hawajawahi nitembelea. Come on. God is expecting, alikuleta kwa hii familia na mwenye alikupanda huku ni yeye anafaa kuambie ni wapi unafaa uingie. Na akikutuma kama ni Sunday school, kama ni kuosha kanisa, kama ni kuserve chai, kama ni kufuatilia, Mungu akikupea mzigo wa kufuatilianga watu ambao hawajakuja kanisa, unakuwa mwaminifu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio atakupatia zawadi kuhusu. Kuna ili kanisa likianza, kuna mwanadada alikuwa amepewa tu mzigo wa kuombea hii kanisa. Alikuwa anaenda prayer and fasting kuombea tu kanisa. Huo ndio ulikuwa mzigo wake. Na ananiambia manufaa ambayo amepata katika ufalme na neno Mungu alipomuongelesha ni kupitia hiyo agano. Mungu alimwambia, nimekutuma hiyo kanisa, usimame na huo mchungaji ukuwe unamuombea. Na akawa mwaminifu. And God pays us because of our faithfulness. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atafute jukumu lake. Kwa sababu Mungu hakukutuma kwa kanisa tu ukuwe unahubiriwa, alikutuma ndio ukuwe mtendakazi pamoja na yeye. Hello? Hizi vyombo tunazotumia kuna mtu aliweka. Praise the name of the living God. Na ninaomba kwa wale wote ambao wamekuwa waaminifu kwa kazi ya Mungu, wengine tunawajua, wengine siwajui. May God bless you and reward you abundantly. Amen. Amen. We are all called to be co-laborers. Co-laborers with Christ. Tufanye kazi pamoja na yeye. Kwa sababu wakati wetu umeisha, ninaomba tu tuweze kujiombea. Pray for your heart. Uliza Mungu, mimi nafasi yangu ni gani kanisani? Reka mazaya. Kama vile Mungu aligawia Paulo na Sila, akawaambia enda Masedonia unifanyie hii kazi. Oh, rimazaya maganda. Na wakakuwa waaminifu siku mingi, wakafanya maombezi hadi Masedonia ikapata uvuvio. Wewe muulize Mungu, jukumu langu ni gani? Kama ni kuosha choo, kama ni kufanya nini? Kila mtu Mungu alimtuma na jukumu. Reka mazaya maganda rimazeria. Kama ni kupika chai, tukue waaminifu. Kama ni kazi gani? Oh, vile tuko waaminifu katika kazi zetu, kazi mahali tumeajiriwa, tunafaa kuwe waaminifu zaidi katika kazi ya Mungu, kwa sababu tunajua malipo ya Mungu inadumu milele na milele, lakini malipo ya hapa duniani ni ya hapa duniani. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie, akukirimie neema. Rekazaya maganda rimazaya, oh irimashanda mazaya. Waombea hata wale ambao wamedhoofika, hata kama unajua Mungu alikunenea ukuwe unafanya jambo fulani na ukafika mahali ukakosa nguvu, ukalemewa, Mwambie Bwana akuhuishe tena, akupatie nguvu tena, ili uweze kusimama na ili uweze kufanya kazi yako. Oh, rikazaya maganda. Wengine wanaona ni kama hawajaweza, hawana nguvu za kuweza, lakini Bwana anasema mimi ndio nguvu zako. Hata kama unafikiria ile jukumu Mungu amekupatia si rahisi. Oh, rikayanda anasema ya kwamba we are not sufficient enough of ourselves to think anything of ourselves, but our sufficiency is of God, who has made us able ministers of the gospel. Oh, we thank you, our Father, kwa sababu sisi tutakuwa watu si tu wa kukuja kanisani, lakini kufanya kazi pamoja na wewe. Kila mtu najua Mungu umetugawia kazi yako. Kila mtu amegawiwa nafasi yake katika hii kanisa na katika huu ufalme. Na tunaomba Bwana, vile tunaomba we be faithful, having yielded a hundredfold, ya kwamba hakuna ambaye atapotea. Ni vizuri kwa unajiombea hilo ombi, kwa sababu ile kazi Mungu amekupatia ndiye atakulipia. Mwambie Bwana aweze kukufunulia, uweze kutimiza makusudi yake katika kizazi chako. Oh, vile uko na majukumu katika familia yako, ndivyo tu Bwana amekupatia majukumu katika nyumba yake. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana, ninawakabidhi hawa wapendwa na wale wengine wako nyumbani mikononi mwako. Ninaomba Bwana uwatie nguvu, uwahuishe, uwasaidie wakuwe watendakazi na neema ya kuwa watendakazi katika nyumba yako iweze kuwazidia. Wasiwe wa kudhoofishwa, wasiwe wakufa moyo. Wajue kila mtu amepewa pande, that every joint supplieth for the benefit of the whole body. Oh my God, we thank you and we praise you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu atapea kila mmoja wenu mzigo. Kama kuna mtu hajakuwa akikuja kanisa, kwa sababu wakati huu unaona watu wengi wanadhoofishwa. Na kama pastor ama mimi Reverend Margaret ama elders, hatuwezi fikia kila mtu. Lakini Bwana anaweza gawia kila mtu mmoja wetu mzigo, aweze kufikia mwingine. Na ukienda kufikia huyo mtu usikie huo mzigo umekuwa mzito, ndio maana amewapatia viongozi. Unamuelezea nilijaribu hivi na hivi na kuna hii shida, ninaweza fanya nini, ili kila mtu aweze kusaidika. Vile wewe ukipitia shida unaweza taka utembelewe. Unachopanda ndio unafanya nini? Unavuna. Ili madada zetu na ndugu zetu wasikuwa wanapitia majaribu peke yao. Hello? Na kama kuna mazigo Mungu alikupatia kuhusu mtu na ukakosa kulifanya, ninaomba utubu. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie Bwana akusamehe na akurejeshe. So kila mtu, hata nikienda maombezi, ninaomba kila mtu aweze kufikia mtu ambaye Mungu ataweka mzigo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuone ya kwamba sisi wenyewe we are able to attend to. Tunaambiwa let those who are strong wasifikirie tu mambo yao, but they also attend to the weak. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mwingine hata mimi napatanga nimedhoofika, mama yangu ananitia nguvu, wewe unanitia nguvu, hata wewe uko na hilo jukumu. Kama umewahi tiwa nguvu na mtu, hata wewe unafaa utie mwingine nini? Nguvu. Petero aliambiwa na Bwana Yesu, nimekuombea usimame, na ukipata nguvu hata wewe utie ndugu zako nini? Nguvu. So it's an obligation. I'm praying for God to give you a burden for at least one or two individuals in this church. Wewe utafute pesa, uende umuone, muombe na yeye na ushie na yeye neno. Lakini kama ni wanarika, kama ni kijana, hiyo ongea na elders na pastors. Bwana Yesu asifiwe. You know, tunaambiwa wisdom is profitable to direct. Bwana Yesu asifiwe. Yes, na kama ni mzee na unasikia kama mwanamke wewe umepata mzigo, look for another lady. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba tukifanya mambo ambayo yanapendeza Mungu, tukifanya mambo ambayo yanapendeza, tunakubalika na Mungu na binadamu. So we must do things decently and in order. Bwana Yesu asifiwe. May God, sema God, give me a burden to restore those who are lost, to strengthen those who are weak. In Jesus' name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Tupigie Bwana Yesu makofi. Tumemaliza hiyo sehemu. Naona masaa yetu ni mazuri. Na by the way, nimeona mtu ameniletea maembe kwa mlango. Please, eh? Asante sana, na sijui ni nani, lakini kama Oh, ni wewe. Oh, thank you. Na wengine wanaletanga vitu napata kwa mlango. Kama Mungu amekuguza na Mungu awabariki wale wanaleta. Unakuja unanieleza ndio ninatoa, ninasema baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nisikule vitu mtu ametumwa za mtu mwingine, eh? Namia kuri andu mahitagia nyumba. Ngerwo ngũkũ nĩ ũrarĩ, nĩ ndĩra, niĩ sitaki kujipata kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukinikosa unaandikia hata Reverend text, eh? Unamweleza kuna kitu nimeacha, ndio na wewe upate baraka ambayo Mungu amekuamulia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuweze kuomba, sasa tutatoa sadaka zetu na Bwana atatubariki. Nitaomba wana praise and worship wakuje as we are giving our offerings and our tithes, and God is going to bless us. So prepare your offering. We have cake because we are celebrating our mom's birthday, because she is God's gift to us. Na Bwana atatubariki. So make sure you take the cake, and it has been prepared for us after we receive the offerings and the nini. Yes. Father, in Jesus' name, tunakushukuru kwa sababu ya ile matoleo ambayo umetupatia, na sadaka na fungu la kumi. Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye unatupatia all things richly to enjoy. I declare a bountiful blessings, a shower of blessings on their lives, and I declare health, prosperity, and peace in their homes. May you receive all the honor and all the glory. And it is in Jesus' mighty name we pray and give thanks. Amen. Amen. So we can give our offerings. Kama ni pay bill, we have our pay bill number.